Hatimaye Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ambao una zaidi ya followers milioni 7,600,000 ameposti habari kuhusiana na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Tunatambua vema kulikuwa na mjadala mzito sana uliokuwa ukiendelea kupitia mitandao ya kijamii ukihoji kwamba ni wapi alipo Dr. Philip Mpango, wengine wakienda mbali zaidi kwa kusema kwamba haonekani kanisani na wamezoea kumuona kanisani siku za Jumapili, na wengine wakisema haonekani kwenye ziara zozote zile, huku wengine wakisema haonekani mahali popote pale. Habari hizi ziliendelea kushika kasi kupitia mitandao ya kijamii, na sasa siku ya leo Disemba 5 ya mwaka 2023, Mange Kimambi ambaye wengi wanamfahamu kama dada wa taifa kama ambavyo anapenda kujiita, ameposti habari kuhusiana na makamu huyu wa rais Dr. Philip Mpango. Tunatambua vema namna ambavyo siku za hivi karibuni Mange Kimambi amekuwa akijihusisha zaidi na habari za udaku, ambapo amejizorea wafuasi wengi sana wamekuwa wakimfuatilia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini siku ya leo ameposti habari hii kuhusiana na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Na tunatambua siku tu za hivi karibuni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitolea ufafanuzi kuhusiana na Dr. Philip Mpango, ambapo aliwaasa Watanzania kutosikiliza ama kutoamini maneno ambayo yamekuwa akizungumzwa hovyo hovyo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Dr. Philip Mpango. Sasa moja kwa moja ni kurudishe na kukupeleka kwa kile ambacho amekiandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kuhusiana na Dr. Philip Mpango, ambapo Mange Kimambi ameanza kwa kusema hivi: yuko hai, yuko nje kwa matibabu, alifanyiwa operation, sijui ana hali gani kwa sasa, ila Mungu bado hajampenda zaidi. Mange Kimambi anaendelea kwa kusema yupo hai huyu jamaa toka akabwe na COVID kipindi kile, afya imekuwa mgogoro sana. Huyu ndo mfano hai wa watu waliopata serious COVID alafu afya hazikurudi tena. Nikipata habari zaidi nitawaletea. Tumuombee apone. Hanaga shida huyu baba, yaani hanaga heka heka kabisa. Hata enzi za Magu hakuwa na mambo mengi. Baba pisi sana huyu and very humble. Hicho ndicho alichokiandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambao una zaidi ya followers milioni 7, ambapo baada ya kuposti habari hii kuhusiana na Dr. Philip Mpango, wafuasi wa Mange Kimambi wengi wamekuja kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na makamu wa rais Dr. Philip Mpango, ambapo huyu mtu anajiita Janet Sylvester, yeye amesema mtu ukishasema wewe hana shida, automatic tunampenda, Mungu amponye. Lakini huyu anajiita Mamilincho, yeye amesema afadhali kama yupo hai. Sofia Ameloa, yeye anasema asante sana kwa taarifa hii nzuri. Jana kuna mtu alisema yupo nje kikazi. Lakini huyu mwingine anajiita Mama Jocelyn anasema mubaba wa maana, ukipata kama huyu unasahau shida za dunia. Bwana huyu yeye ameenda nje ya mada kidogo. Lakini huyu anajiita Mogele, yeye anasema mtu wa Mungu Dr. Philip Mpango, tunakuombea uponyaji kiongozi wetu. Young Dede yeye anasema hana shida huyu baba, kwani hatukujui au umeokoka sasa hivi? Kolos Hamudi anasema kauli yako ni sheria dada, wewe ndio msemaji wa Tanzania. Lakini huyu mwingine anajiita Veridian anasema Mange eti kuparama kwa Kiingereza unasemaje? Kuna mzungu hapa nataka nimwambie nimeparama, sijui anamaanisha kitu gani huyo, hajaeleweka kabisa. Lakini Bill Bahati anasema damu ya Bwana Yesu aliyemuokoa kipindi kile imtakase na kumuinua tena kipenzi na mnyenyekevu wa Watanzania. Bwana uyasikie maombi yetu, amina. Dr. Pikipiki Used Chanika anasema mzee Ameongea mambo ya hovyo kabisa hapa na hayana uhakika, nimeshindwa kuendelea kuyasoma kwa sababu sheria haziruhusu na kwa sababu yeye si msemaji. Lakini hapa Mange Kimambi amemjibu, mliambiwa amsha amsha ndio uongozi bora, maigizo hayasaidii chochote zaidi ya kuleta chaos. Huyu mwingine anasema Mungu amponye, yaani yuko kama mtumishi wa Mungu, very humble and a nice man. Lakini Yusuf anasema bora bora yako dada wa taifa, huku kigogo anatupasua maini, Mungu amponye. Crispian yeye anasema ni nani huyu? Miss Kimaro anasema hana noma na mtu, tunamwombea apone. Mr. Misifa anasema Mungu ni mwema sana, azidi kumsimamia, aendelee vema na majukumu yake ya kikazi huko nje aliko. Anne Light anasema Mungu amjalie afya njema mzee wetu Mpango. Hambo 93 anasema mashara Mange Kimambi, penye wema huwa unasema kweli, Mungu akuweke dada wa taifa. Ismaili Delight anasema habari ya ukweli tumeshaipata kwako mtu sahihi, ila tatizo kwa nini serikali yetu inaficha kusema yupo nje kikazi, wakati ni jambo la kawaida mtu kuumwa, na watuambie tu hii nchi bado sana kufika tunapotaka. Enzo Fichi anasema ni mtu na nusu, Mungu amponye haraka iwezekanavyo. Lich Breeze anasema huyu mzee Wadau ni wengi sana ambao wametoa maoni yao kuhusiana na alichokiandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambao una zaidi ya followers milioni 7,600,000 na pointi zake, na wengi kama ambavyo nimekusomea comment wanaonekana kumwamini sana Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza. Una maoni gani kuhusiana na habari hii kuhusiana na Dr. Philip Mpango ambayo imeelezwa na Mange Kimambi? Hakikisha unaungana nasi wakati wote kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hatimaye Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ambao una zaidi ya followers milioni 7,600,000 ameposti habari kuhusiana na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Tunatambua vema kulikuwa na mjadala mzito sana uliokuwa ukiendelea kupitia mitandao ya kijamii ukihoji kwamba ni wapi alipo Dr. Philip Mpango, wengine wakienda mbali zaidi kwa kusema kwamba haonekani kanisani na wamezoea kumuona kanisani siku za Jumapili, na wengine wakisema haonekani kwenye ziara zozote zile, huku wengine wakisema haonekani mahali popote pale. Habari hizi ziliendelea kushika kasi kupitia mitandao ya kijamii, na sasa siku ya leo Disemba 5 ya mwaka 2023, Mange Kimambi ambaye wengi wanamfahamu kama dada wa taifa kama ambavyo anapenda kujiita, ameposti habari kuhusiana na makamu huyu wa rais Dr. Philip Mpango. Tunatambua vema namna ambavyo siku za hivi karibuni Mange Kimambi amekuwa akijihusisha zaidi na habari za udaku, ambapo amejizorea wafuasi wengi sana wamekuwa wakimfuatilia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini siku ya leo ameposti habari hii kuhusiana na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Na tunatambua siku tu za hivi karibuni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitolea ufafanuzi kuhusiana na Dr. Philip Mpango, ambapo aliwaasa Watanzania kutosikiliza ama kutoamini maneno ambayo yamekuwa akizungumzwa hovyo hovyo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Dr. Philip Mpango. Sasa moja kwa moja ni kurudishe na kukupeleka kwa kile ambacho amekiandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kuhusiana na Dr. Philip Mpango, ambapo Mange Kimambi ameanza kwa kusema hivi: yuko hai, yuko nje kwa matibabu, alifanyiwa operation, sijui ana hali gani kwa sasa, ila Mungu bado hajampenda zaidi. Mange Kimambi anaendelea kwa kusema yupo hai huyu jamaa toka akabwa na COVID kipindi kile, afya imekuwa mgogoro sana. Huyu ndo mfano hai wa watu waliopata serious COVID alafu afya hazikurudi tena.
Nikipata habari zaidi nitawaletea. Tumuombee apone. Hanaga shida huyu baba, yaani hanaga heka heka kabisa. Hata enzi za Magu hakuwa na mambo mengi. Baba pisi sana huyu and very humble. Hicho ndicho alichokiandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambao una zaidi ya followers.